Kwanza nijibu hilo la kuhusu ubalozi wa muda gani. Ubalozi ni siri kati yangu mimi na bosi wangu. Kwa hiyo siwezi kusema ubalozi wa muda gani. Lakini kuhusu gharama kuwa cheap, nafikiri kila mtu anatamani kuwa balozi. Kwa hiyo ingekuwa cheap, nafikiri kila mtu angekuwa balozi. Leo tungemwona huyu, kesho tungemwona huyu, kesho kutwa tungemwona huyu. Na naweza kusema tu watu wanaangalia kazi zao zinavyoenda zaidi, wanaangalia ubora kwamba nikifanya na huyu kazi itaenda kwa kiasi gani, itaenda vipi, kwa sababu wanaona watu wengine ambao wanafanya nao kazi zinaenda vipi. Kwa hivyo.
Zai, wasanii wawili ambao
Sorry, hajanijibu swali lingine.
Swali gani?
Kufuatana na activity hizi, kuna wakati Zaylissa atakuwepo hapa kwa ajili ya kuuza.
Of course nitakuwepo. Nitakuwepo, nitahudumia, nitafanya hizo huduma, nitakuwa natumia hizo bidhaa, kwa watu wataona.
Labda kwa kuongezea, kuna activations ambazo tutakuwa nazo, activations za ndani, kwa maana ya kwamba kwenye kuuza bidhaa ni moja ya activity ambazo tutakuwa tunafanya, lakini pia kuhudumu kwenye spa kwenyewe pia ni moja ya activity tutakuwa tunafanya, lakini pia tuna activity za nje, nje ya eneo letu la kazi, kwa maana ya kwamba tutakuwa na activities za kufanya kwa jamii na ambazo pia Madam Barozi atakuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba hizo activity zinafanyika na zinaleta impact kwa jamii.
Zaylissa, karibu kwa
Asante.
bila shaka mpaka unakubali kwenda
Of course.
au una ushahidi ambao unaweza. Of course tunafahamu wewe ni celebrity,
Nilianza kutumia kabla ya hii place.
wewe ni celebrity na ni influencer kwa watu wengi wamekuwa ni mastaa. Mastaa yote ambaye unatamani kufikiria kwa sasa hivi, unaona ngozi yako inashindwa kukaje kutokana na supplements au utakuwepo hapa utamani utamwalika aje mfanye hapa.
Shawalika sio mastaa tu. Madam Supplements ni kwa ajili ya watu wote. Tutawalika inshallah.
ni kweli kwamba Haji Manara amebadilisha maisha yako Zai, sasa hivi unaweza kuzungumza na watu. Zamani ulikuwa huwezi kuzungumza mbele ya vyombo vya habari. Hakika unaona aibu na kung'ata sana, sasa hivi uko huru na unasema maneno.
Nashukuru alhamdulillah, ni ana mchango mkubwa sana kwenye kazi zangu. Na ndio maana hata ameweza kuniacha leo nije mwenyewe kwa sababu anajua nitaweza kuongea vizuri, nitaweza kufanya kazi vizuri. Yeah.
Lipi la kumwambia sasa? Yeye alisema kwamba hawezi kuachana na wewe popote ambapo unakuwa, na atahakikisha unapomwaga wino na yeye yupo anamwaga wino. Sasa leo tunakuona uko peke yako hapa.
Hayupo tu hapa kimuonekano, lakini yupo kwa sababu kila kitu anajua, anamshirikisha kila stage, kila hatua anakuwa na, yani kila hatua yangu anaijua. Kwa mpaka niko hapa anajua na amebless kila kitu.
Hivi zile stori za Haji kuongeza mke wa pili zishaisha?
Sijaelewa.
Stori zile, kulikuwa na stori kwamba Haji sasa inabidi Zai ashatulia ndani ya ndoa, ni muda wake wa kuongeza mke mwingine.
Hawezi.
Kabisa.
Kabisa.
Umekataa kuongezewa mke wa pili.
Sijakataa, hawezi.
Yeye tu hataki.
Hawezi.
Hawezi.
Ehe.
Unajua Chance anastuka kwa sababu Haji alishawahi kuongeza mke akawa na Kwa nini sasa hivi hawezi?
Aliwahi huko, kwangu mi hawezi. Wewe jua tu hawezi.
Kwa sababu ya Zai.
Hawezi.
Umefanyaje Zai?
Zai, tunatamani kufahamu kipi ambacho umefanya mpaka unajiamini mpaka
Umefanyaje?
Mi siwezi kusema amemfanya kitu gani, lakini wewe jua hawezi.
kusema
Ehe.
Umepiga kufuli.
Hawezi.
Maybe kama kuna swali jingine, karibuni.
Lingine.
Swali langu nalo
Yeah.
tamasha itawepo labda ni mkoani
Tupite itawezekana.
kuliona.
Kwa sasa hatujafika mkoani, lakini tuna utaratibu wa kufanya delivery. Na tuna watu wengi tunaofanya nao biashara wanaotokea mikoani kama Dodoma, Mwanza, Bukoba, Shinyanga. Tunachofanya, tuna agent ambaye tuko naye, tumeingia naye mkataba. Endapo atahitaji bidhaa tutakubaliana, tutampa bidhaa agent and then agent atafikisha. Lakini pia tuna mkakati wa kufungua na zimethibitishwa na watengenezaji. Kuna standards mbalimbali ambazo zinathibitisha ubora wa bidhaa. Kwa hiyo zimethibitishwa ndani ya nchi, lakini pia zimethibitishwa na wataalamu kutoka nje ya nchi.
Kwa kama sababu moja kama mbili, kwa watu.
Zaylissa
Mimi sijibu.
Madam Supplement atujibu.
Nimemchagua Zaylissa kutokana na ni mtu ambaye anapenda urembo na soko kubwa la Tanzania, na wakina mama wengi wamekuwa wana changamoto mbalimbali. Kwa mfano, wengi wana go through hormonal imbalance, lakini pia wanakuwa wanapata shida za ngozi sana sana. Lakini kwa sababu gani? Pia kwa sababu tuna huduma au service mpya ya Luxury Spa ambayo itahusika na sauna na vitu vingine vya urembo za wanawake. Kwa hiyo amekuwa ni ambassador mzuri sana, atabeba brand yetu kutangaza na kusaidia kutoa awareness kwa wakina mama wengi ambao wanateseka, hawajui solution. Kumbe solution ni vitamini C kwa ajili ya kusaidia kuimprove muonekano wao, kwa sababu huwezi kula machungwa 10 kwa siku. Kwa hiyo you need supplement ambayo ni vitamini C kwa ajili ya kuimprove ngozi yako. Au huwezi pia kukaa na majani ya kijijini kwa sababu tupo mjini au tuko kijijini kwa hakuna standard zozote kwenye miti shamba. Kwa hiyo tunahitaji labda inositol supplement ambayo itasaidia kuimprove hormonal imbalance ambayo ni changamoto kubwa sana kwa wanawake. Lakini hatujawaacha watoto, hatujawaacha wanaume.
Ikiwa vitu kama hivyo ila kusikia hivi kama hivi na ambayo tunaambia hatukatai kuwepo baadhi ya kitu kuhudumia labda au vipi. By the way, pia mwaka huu hapo umekuwa mzuri sana kwa Zaylissa.
Katika hizi supplements kuna moja pia ni ya kuongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa wanandoa, kwa wapenzi, karibuni sana. Kwa hiyo sio kwa ajili tu ya vitamini labda kwa nywele sijui nini, kwa wale wenye tatizo hilo pia wenye tatizo hilo pia ambao labda hawajisikii, karibuni sana Madam Supplements. Tuna hizo vitamini za kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Sawa, labda watu wanaohitaji huduma wanaweza wakapataje
Tumemaliza maswali.
Mawasiliano, location.
location, mawasiliano?
Madam Supplement sasa hivi tunapatikana hapa Sinza kwa Remi. Soon tutaposti location ambayo itakuwa kwenye Bolt na kwenye Google Map, kwa itakuwa rahisi, unaandika Madam Supplement inakuleta hadi hapa. Lakini pia tuna branch ndogo pale Mwenge Lufungila nyuma Tanzanite Tower, tutakuwepo pia. Lakini angalia peji zetu za mitandao, Instagram tupo na Madam Supplement, TikTok tupo na Madam Supplement. Ukiingia Facebook pia utaweza kutupata kwa peji ya Madam Supplement. Karibuni sana.
Ni mwigizaji, lakini najua unakutana na washikaji wengi sana ambao ni wasanii. Na uliona hii scenario iliyotokea juzi pale Kenya pale. Willy Paul kupulizana vurugu na DIAMONDPLATNUMZ.
Okay, mimi maana
Labda ningetamani kusikia kwako, labda hili ulijisikiaje kama moja kati ya wasanii ambaye pia una mchango wako kwenye tasnia ya burudani, lakini pia una washikaji ambao wanafanya muziki, kwa namna fulani ulijisikia na ndio unaweza kushare pia na washikaji.
kati ya hilo swali.
Siwezi kusema nimejisikia vizuri, sio kitu kizuri, sababu sisi wote ni Waafrika, sisi wote ni ndugu, tunatakiwa kushirikiana, kupendana, kusapotiana ili kazi zizidi kwenda mbali.
Ushawahi kukutana na scenario ya kubaguliwa popote ambapo unakuwa unaenda kufanya kazi zako za uigizaji?
Hapana.
Na ikitokea hali kama hiyo, waga unajisikia?
Mimi ukinibagua na mimi sina kubagua. Wanawake, wanaume, na hivi virutubisho vinasaidia kwenye vitu mbalimbali, kwenye nywele, kwenye kucha, kwenye ngozi. Vinasaidia pia kuondosha au kujikinga dhidi ya matezi dume kwa wanaume. Lakini pia ukiacha hivyo virutubisho, tuna spa, tuna sauna. Kwa hiyo mimi naomba nisongee sana, nimkaribishe madam ili aweze kutuelezea vizuri. Atatutajia vingine kwa majina na kuelezea kazi zake. Madam, karibu.
Asante sana. Karibuni sana kwa nafasi nyingine. Pia natamani kuwaelezea historia fupi kidogo ya Madam Supplement. Na nakumbuka 2019 kipindi ambacho tunatafuta maisha, Tafuta kazi imekuwa ngumu, lakini nikaamua kujihusisha na uuzaji wa duka la Mangi. I remember duka la Mangi nilikuwa nahusika sana na bidhaa za watoto kwenye nutrition, lakini katika kuendelea nikaendelea kujifunza zaidi virutubisho au vitamins ambazo zinadili na watoto. Kwa nikaenda kusoma, kwenda kuelewa zaidi kwa habari ya bidhaa. Kwa baadaye nikaamua kuleta, kwa sababu nimeona Tanzania jamii kubwa sana hatuelewi, hatuna awareness nzuri ya nutrition au supplement, au kwa Kiswahili zaidi virutubisho. Watu wanakuwa based sana kwenye dawa tu bila kujua kama tunaweza kujali afya zetu bila kupata magonjwa. Unawezaje kuishi bila kupata magonjwa? Ni kwa ajili ya kuhakikisha nutrient ambazo unakula mapema kabla magonjwa mengine hayajakupata. Baadaye tumeendelea kupata product nzuri sana zenye quality, na kikubwa zaidi tumepata uambassador au sole distributor East Africa nzima. Tumepewa distributor na Nutrifact, ni kampuni kubwa sana hapa Afrika na ina nchi zaidi ya 40 duniani kote. Tuko na product zake hapa Tanzania. Karibuni sana.
Labda kama kuna mtu ana swali kwa Madam Supplement au swali kwa balozi wetu, tunapenda kuwakaribisha. Maswali yoyote, ndugu waandishi wa habari.
Sawa. Zai, hongera sana. Sasa umetambulishwa kama balozi rasmi, si ndio? Watu wanafahamu zaidi tunaona hizo product zetu za mazingira na supplements. Inaenda kuongeza shape, inaenda kuboost misuli, watu wa gym, si ndio hivyo? Si ndio watu ambao mmewalenga kwa ujumla?
Tumelenga watu wote.
Kuna mtu ananiambia kwamba ni kwa ajili ya wanawake tu, hebu iweke vizuri, dada, kwa vizuri watu
Hapana, kama nilivyosema mwanzo, ni wanaweza kutumia, zipo ambazo wanaweza kutumia watoto, zipo ambazo wanaweza kutumia wanaume, zipo ambazo wanaweza kutumia wanawake. Kwa Madam Supplements ni kwa wote.
Sawa.
Maybe just to top up, kuongezea tu. Unapozungumzia supplement, kwa lugha nyepesi ni mbadala wa dawa. Supplement ni nutrients ambazo kila mwili wa mwanadamu unahitaji nutrients. Na ziko aina nyingi tofauti tofauti za nutrients na zinaendana kulingana na umri. Kuna nutrients ambazo ni kwa ajili ya watoto, nutrients kwa ajili ya vijana, kuna nutrients kwa ajili ya wazee. Kwa hiyo it goes with age group. Na wote tunafahamu kazi ya nutrient ni nini. Inaongeza nguvu, inaongeza virutubisho ndani ya mwili wa mwanadamu. Maana yake ni kwamba inapoongeza nguvu na virutubisho inasaidia kwa kiwango kikubwa kujaza immunity ya mtu. Na tunajua kabisa kwamba immunity kazi yake ni nini? Ni kinga ya mwili. Kinga inakukinga dhidi ya magonjwa, kinga inakukinga dhidi ya virusi na mishkeli mbalimbali zinazotokea kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kazi ya supplement ni kuongeza nutrients kwenye mwili wako ili mwili wako uweze kuwa na kinga ambayo ni nzuri na endelevu kwa ajili ya kulinda mwili wako. So ndio hivyo. Ni tofauti kidogo na dawa. Dawa ni kazi yake kubwa ni kutibu magonjwa. Una ugonjwa fulani, unakunywa dawa aina fulani, inakuwa specific kwa ajili ya ugonjwa fulani. Lakini supplements inakusaidia kujenga mwili wako kwa kuongeza nutrients, lakini pia kuongeza nguvu ya kinga ya mwili wako.